Hello guys, welcome to Itugi TV. Naitwa Tashi Steve na kama wewe ni mgeni hapa, please subscribe and hit that notification bell. Kama wewe ni mtu umekuwa na sisi kwa hizi safari zetu, stories tunakuletea, please we say thank you so much and tunawapenda sana. So leo nikiwa hapa, mnajua nimewaletea story nyingine ya why I'm a single mother. So before niendelee, sitaki kuongea sana, nataka kuleta guest wangu ili akuja tuambie how is it like kuwa single mother, and I know pia wewe unataka kujua, so karibu sana.
Asante.
Mtazamaji wetu angependa kujua we ni nani.
Kwa majina naitwa Shila. Ya, naitwa Shila Sagina. Mimi nimezaliwa side ya Western. Nimegrow Western. From primary nilisoma Western. High school Bungoma DB.
Shule gani?
Primary nimesoma Bungoma DB. High school ndo nikajoin Nairobi. Blessed Teresa.
Blessed Teresa.
Yeah.
Iko wapi?
Iko Laksama. As in maisha nikiwa mdogo nimelelewa with my uncle hadi nikafika class 8. My father passed. Mom na yeye ile harakati ya kunini ya maisha ikabidi akuje Nairobi kutafuta.
So ulibaki ushago sasa.
Sasa nikabaki with my uncle. Ushago.
Maisha ilikuwaje kuishi na uncle?
It is so challenging somehow. Unajua mzazi, ukiishi na mtu mwenye si mzazi wako utapata kila kitu kiwa bora kuliko vile unaishi na mzazi wako. Hata kupea kila kitu yote vile unataka. So ilikuwa challenging kidogo, saa zingine unakosa karo, saa zingine unakosa kitabu, vitu kama hiyo, lakini unaelewa maisha ushago vile iko, unakubali tu vile kuko. Yeah.
Kuna kitu uncle yako ashai kufanyia inakaa ai, ni kaa ananidharau, ni kama hanipendi?
No, siwezi sema, as in siwezi ongea ati oh alinidharau ama aje. Alituchukua kama watoto wake. Yeah.
Wow. So umekuwa kuwa hadi umemaliza class 8 and now you have to come to Nairobi.
Yeah. Yeah. Sasa hiyo muda sasa after class 8 nikitaka kujoin sasa high school, that's my mom called me akaniambia nataka ukuje ukajoin Nairobi high school. Nikamwambia it is okay. Yeah, that's when ndo nilikuja.
After umekuja Nairobi, maisha ya Nairobi itakuwaje?
So ni ile umewahi kuwa na ile furaha unaambiwa unaenda Nairobi, it is your first time, sasa umeelewa tu ile furaha. So ilibidi wacha nirudishe nyuma kidogo, ile harakati yenye nilikuwa na stay with my uncle, hatukuwa na communicate with my mom. Juu alikuwa asha separate with my dad, ndiye akuja pass, vitu kama hizo. Saa ikafika, unajua sasa ile communication, sikuwa najua my mom ako wapi, vitu kama hizo. Sasa ndio baadaye sasa nika nini, alitafuta namba kupitia mtu fulani akamconnect kwa rafiki yangu. Sasa ndio rafiki yangu sasa tukaanza kucommunicate kupitia huyo rafiki yangu. Sasa ndio baadaye nikakuja sasa. Sasa unajua unakuja una meet mtu mwenye mmekawia naye miaka mingi sana.
Mgeni
Mmekawia naye miaka mingi. Ilikuwa niliona my mom nikiwa class niseme 3. Sasa vile namaliza class 8 sasa ndo unapata hiyo communication.
unamwona tena, mmepatana.
Sasa nimekuja, mmepatana. Sasa unajua inabidi sasa wewe huna simu, anaongea na dereva, sasa unaambia dereva mwambie nimevaa hivi na hivi. So unajua sasa mtu anatokea huko anakuhug, it is ile distance pia ndio mnaonana, ni unabahatisha ni yeye ama si yeye. Nilifurahi but sio ile sana. Juu sasa si umezoea ile life yako. Umezoea ile life yako. Si ile sana, ni vile sasa nilikuwa najiuliza hii muda yote alikuwa wapi. My mom akaniambia umepata hii marks itabidi ujoin high school. Nikamwambia asante.
Nikaenda akanisaidia kutafuta shule, nikajoin high school. Kujoin form 1, nikasoma vizuri. Kufika form 2, si unaelewa challenge za form 2. Yeah. Hasa form 2 nikienda form 3 nikapata boyfriend. Sasa si mnaanza kudate sasa. Hiyo sasa niko form 2 sasa kwenda form 3 sasa kama tumefunga sasa. Tukagroove hivyo. Hiyo sasa hiyo muda ile harakati ya kwenda kutembelea boyfriend nikajipata niko mjamzito. Sasa unajua sasa huwezi endelea na shule sasa. Itabidi sasa mambo ya shule umeicut kiasi. Kuicut hivyo sasa ikabidi sasa niharakishe. Najaribu sasa kunyamaza ndio my mama asijue niko mjamzito. Baadaye sasa ikabidi sasa niambie boyfriend niko na mimba, akaniambia haina shida.
Ulikuwa na miaka ngapi?
Yeah?
Mlikuwa na miaka ngapi wewe na yeye?
Yeye alikuwa mkubwa wangu. Boyfriend alikuwa mkubwa wangu, ni mtu mwenye alikuwa ashamaliza shule. Mimi sasa niko shule sasa. Hiyo time nilikuwa na 17 years. Hiyo harakati ya kushika mimba ikabidi sasa ni harakisha haraka haraka, nikatoroka nikaenda kwa boyfriend. Kwenda kwa boyfriend sasa akaniambia tu ni sawa, we tulia hapa hivi. Kabla niende kwa boyfriend, wacha nikairudishe nyuma kidogo. Kabla niende kwa boyfriend, kuna wale watu wenye walikuwa wanajuanga niko na huyo kijana, tuko na yeye na uhusiano. Wakajaribu kuniongelesha, but sikusikia. Wakaniongelesha, wakaniambia huyu kijana atakusumbua, but sikusikia. Nikaenda tukaishi na yeye. Hiyo time nilikuwa mjamzito miezi 4. Nikaenda tukiishi na yeye. Tukaishi na yeye hiyo mwezi 4 months, 5, 6 months akaanza vituko. So unajua tu inabidi uvumilie juu sasa umetoka, mama unaenda kuolewa. Akaanza vituko. Saa zingine anakuja late, saa zingine hata hakuachii chakula, unaelewa tu hiyo maisha. Nikang'ang'ana, saa zingine hata si imefika sasa naelekea sasa kujifungua. Saa zingine hata anaenda anarudi jioni na hata hajakuachia hata one bob. So ilikuwa challenge. Saa zingine na call my mom namwambia nisaidie pesa ya chakula, ndo my mom ananitumia pesa na buy kitu nakula kabla huyu my boyfriend akuje.
So after umepata ball, imekuwa 4 months, hiyo period mamako ata notice ama utamwambia uko na mimba?
Sikutaka kumwambia. Alijipata tu baadaye time yenye nimeenda huko, nimetoroka nimeenda kuishi na ule, akaanza kunitafuta, ndo baadaye sasa after 2 months ndo nikarudi kwetu. Kukuja ndo akaona, oh, kumbe msichana wangu alikuwa na mimba. Kaniuliza kama niko tayari kwenda kusettle basi. Nikamwambia ni sawa, nimeamua naenda. Yeah. Hadi nikaenda nikajifungua. After kujifungua kulikuwa na challenge.
Gani?
Umetoka kujifungua mtu hata hakushughulikii. Hata time yenye nilienda kujifungua aliambiwa nishajifungua but hata hakushughulika. Nilijifungua asubuhi 5 na hata hakukuja kuniona. Jioni ndo watu wa marafiki zake wakampush ndo akakuja jioni kuniona hospitali. Akakuja kunichukua majioni kitu 6 hivi. Vile yani ilinipeleka tu hospitali akaniacha hapo. Kufika jioni 6 ndio sasa alikuwa anakuja kunichukua kutoka hospitali. So tukarudi nyumbani, si unaelewa tu hiyo process, yani kung'ang'ana, kuvurutana. Saa zingine unapigwa, mtoto, nilikuwa na mtoto miezi 2 na mtu anakupiga, mtoto amefikisha miezi 2 na mtu anakupiga. Sasa unajua sasa unanyamaza, huwezi share na mtu yoyote juu unavumilia.
Yeah.
Saa zingine hata mtoto akakuja akasonga songa kufika miezi 5 ndo nikakuja nikaona my mom. Umenyamaza tu huwezi mwambia ile chenye unapitia juu sasa umeamua sasa kusettle vitu kama hizo. Nikang'ang'ana tu kuvumilia, tukang'ang'ana, mtoto anasonga tu pole pole, si unajua pia mtoto anakua. Anakua, saa zingine unakalisha, unasema, mnakalisha watu wazima unawakalisha chini, unawaongelesha, but unajua tabia za mtu ni za mtu, haiwezi change.
Kweli.
Yeah. So tumekuwa tu na hiyo, Tukakuwa tu na ile life ya kuvurutana. Sasa kufika muda ndio sasa tukuje tuachane. Kila wakati alikuwa unapata Sunday akienda church anarudi late, ukimwongelesha unamwambia mbona ameenda akakawia nje juu saa zingine hata hajakuacha na chakula. Kumbe alikuwa na girlfriend mwingine nje. Nikamuuliza mbona unashindanga ukienda kwa kina huyo dem na we unasema umeoa. So ikakuwa tu ni ile kuvurutana, saa zingine anakupiga, vitu kama hizo. Nikakuja nikatulia. Sasa nikasema sasa sitakuwa namuuliza. Sasa kuna siku moja mtoto sasa ashakuwa mkubwa, unaelewa mtoto ni lazima atoke nje acheze. Sasa siku ingine hapa akatoka nje, mtoto akaenda kucheza kwa vumbi, akakuja amechafuka. There is a lady akapatana naye kama ametoka kazi, akamwambia ati na bibi yake anachanga tu mtoto anacheza kwa vumbi, hata angalii mtoto. Mimi nikamwambia lazima mtoto acheze, akishamaliza kucheza nitamuosha.
Unamwacha.
Hiyo time mtoto alikuwanga 2 years and a half. Kumwambia hivyo akaniambia ati oh, uko na kiburi wewe. Sasa hiyo time sasa anagombana hivi ilikuwa na Saturday. Uko na kiburi wewe, mbona uangalie mtoto? Mimi sikuongea, nilikuwa tu nanyamaza. Sasa kufika on a Sunday siku moja kama hiyo the following day sasa. Tukishatoka church akaanza kusema nipikie chakula haraka, ndio ile process ya kuamka niende nimpikie chakula. Akachukua mtoto akamweka kando. Akaanza kunipiga maslap. Kunipiga slap hivyo. Unajua yote mama amechukua mtoto amemrusha kando. Kunipiga maslap hivyo sasa si mimi nikamuuliza mbona unanipiga? Kaniambia unaacha mtoto kwa vumbi, pia sijui uniheshimu. Nikamuuliza mbona sikuheshimu aje na hakuna siku yenye hata tumewahi jibizana na wewe ama tumewahi gombana na wewe ati kuhusu nini. Hata mtu akikosa better umwambie makosa yake.
Yake.
Kumwambia hivyo kumbe unajua on a Sunday yeye ndiye alikuwa anafanya usafi kwa nyumba. Kufika on a Sunday hiyo siku kama tushatoka church, kumbe hiyo asubuhi akifanya usafi alikuwa ameweka nini panga kwa nyumba na sikuwa najua. Alikuwa ameficha kwa kiti, ni kitu tu yenye alikuwa ashajipanga. Sasa kufika hiyo time, sasa ile process ananichapa makofi na hii kijiko ya kuchota mchanga pia alikuwa ameiweka kwa nyumba, ameificha. Kufika hiyo time sasa vile tuna nini ananichapa hivyo, nikashtukia tu mara moja amechukua hiyo kijiko hii ya kuchota mchanga amenichapa nayo kwa kichwa. Kunichapa nayo kwa kichwa nikaanguka chini. Kuanguka chini sasa si tena akachukua sasa nitaka kuinua kunichapa nayo nikaamka nikaenda nikakaa kwa kiti. Kukaa kwa kiti sasa si unajua sasa over sudden na akaachilia hiyo kijiko, akachukua panga akaanza kunislap nayo. Akanirarulia nguo zote, akaanza kunislap nayo. Kunislap nayo, ile harakati yenye nilikuwa nimekaa kwa kiti namsukuma na mguu ndio nitoroke, akageuza panga hii side ingine ndio akanikata hii kidole ya mguu. Kunikata kidole ya mguu, sasa si unajua ilipita tu kidogo tu, haikwenda sana. Damu ikaanza kutoka, ikaanza kumwagika mingi, na hiyo time ashanirarulia nguo, mikono amenichapa hata haziwezi rudi hivi, zimebaki straight hivi. Akaniacha hapo hivyo sasa na bleed, watu juu nduru pia mtoto alikuwa anapiga nduru kama amesimama kwa dirisha. Watu wakaanza kukuja juu ilileta attention ni nini inaendelea. Watu kukuja wakabishabisha mlango, akafungua mlango, nikafunikwa, juu alikuwa amenirarulia nguo zote. Nikafunikwa, nikapelekwa hospitali kwa ili yenye ilikuwa karibu, nikadungwa mashindano ya kustopisha kubleed, nikapelekwa Mama Lucy. Pelekwa Mama Lucy, wakaniangalia, wakaniuliza shida ni nini, sikutaka kuwaeleza. Nikanyamaza. So ilikuwa na Sunday nini inaitwaje theater haifanyi, juu ingefaa nishonwe mguu. Na hiyo time ukiwa Mama Lucy lazima ubook appointment ndio ushonwe.
Yeah.
Kufika on Monday pia ni juu ni hiyo Sunday nikipelekwa hosi nilienda tu nikadungwa mashindano. Juu ile kubleed sana pia mwili ilikuwa imeturn.
Nikadungwa mashindano, nikarudishwa kwa nyumba tukiwa yeye ndiye alinipeleka hospitali, watu walimwambia nipeleke hospitali na wakaenda na marafiki zake pia.
Yeah.
Kwa hiyo process nikarudishwa kwa nyumba. Kunirudisha kwa nyumba akamwambia kila siku itabidi sasa ukuwe unampeleka hospitali, pia kesho tena uamke umpeleke hospitali. Akanipeleka hospitali, Mama Lucy sasa walikuwa hiyo process ya kwenda kunishona pia wakupata daktari. So ile harakati ya kukosa kupata daktari ikabidi sasa wamwambie anipeleke kila siku mpaka siku yenye daktari atapatikana. Daktari kupatikana wa kunishona ilikuwa on Friday.
From Sunday.
From Sunday mpaka Friday.
Friday.
Yeah. Kwenda hiyo Friday nikaambiwa nitapelekwa kwa theater. By the way, kabla niende theater on Monday nilifanyiwa hizo, nilifanyiwa nini, nilipigwa picha za x-ray mwili yote ndio angalie wapi mahali penye nimeumia. Nilikuwa tu na nini tu nini, niliumia tu places kidogo kidogo, hapo ndo nilianzia matibabu. Kufika on Friday sasa nikapelekwa hivyo theater. Wakani nini kunipeleka hivyo, wakaenda kuniangalia, wakaniangalia, baadaye wakaniambia hii mguu haiwezi shonwa juu kidole ishakufa.
Shakata.
Sasa ikabidi sasa watoe hiyo nyama yenye ilikuwa imehang hii ya kidole ya juu, watoe na watafutilie nyama huku na huku ndio washone. Na already sasa unajua on Monday vile nilienda alikuwa ameshaifunga hiyo mguu ndio uchafu isiende hapo. Sasa mguu na ilikuwa imeturn, imekuwa white juu ya hiyo kufungwa. So kunidunga mashindano za kushon ndio nishonwe zingekuwa zinaweza kusikika kwa nini, zikuwa zina nini, kidole haikuwa inakufa.
Tension.
Sikuwa naelewa mbona ilikuwa imekataa kukufa. Ikabidi tu anishone hivyo. After kunishona sasa sikabidi nirudishwe kwa nyumba. Sasa nilikuwa napelekwa dressing kila siku. Kupelekwa dressing kila siku, bado mguu bado inaoza, inamwaga usaha, inamwaga maji. Sasa ikafura mguu yote sasa. Sasa ikakuwa ni sasa najifundisha kutembea. Juu sasa kutembea peke yangu sikuwa naweza. Nikang'ang'ana hivyo, ikakaa kitu kama I think kitu kama 3 months nikiendanga tu hosi, kila siku tu kwenda hosi.
Yaani anakupeleka bado.
Ni yeye ndiye ananipeleka, juu alikuwa amemwambia anipeleke kila siku. After sasa time yenye hiyo after 3 months nikaweza kanyaga chini, nikajipeleka police station, nikawaeleza chenye kilifanyika. Wakaniuliza swali moja,
Yeah.
unataka tumshike ama unatakaje? Nikamwambia nimekuja tu kuripoti but msimshike, nimemwachia Mungu. So nika nini, huyo askari, kuna askari nilimpata hapo, alikuwa ni mtu mwenye amekomaa, akaniongelesha, akaniambia wewe ni kama msichana wangu. It is either ukae hapo ukufe ama uangalie life yako vile itakuwa. After kuongea na mimi nikatoka nikarudi kwa nyumba. Sikurudi hata kwa nyumba. Nilitoka nikakuja hadi kwetu.
Kwa mamako sasa.
Kwa mamangu.
Ulikuwa na mtoto?
Nilitoka tu, nilikuwa tu na mtoto hivyo direct nikakuja hadi kwa mamangu. Nikakaa kidogo, kufika jioni akakuja. Aka apologize hapo na ujue hiyo time yote hata nikiwa nimeumia my mom hatakuwa anajua, nilikuwa tu nimenyamazia. Sasa my mom kuniangalia after kutoka job akaniuliza, na umechange si wewe. Kuniangalia akaniambia mbona umeumia hii muda yote na hujai niambia. Nikamwambia ni vile sikuwa nataka kusumbua. My mom akaniongelesha hapo, akaniambia nitulie tu sasa kuamua ni mimi mwenyewe ndo nitaamua, it is either nibaki ama nirudi huko hivyo.
Amurudi.
So nika nini, kijana huyo kijana akakuja akaongea na with my mom, my mom akamwambia haizi ingilia, sasa sisi wenyewe ndo tutafanya nini, tutaamua life yetu itakuwa aje.
So kuniambia hivyo with my mom, nikatulia hapo hivyo. Nikakaa kwetu. Kukaa kwetu nilikaa siku kama 2. Ikabidi nirudi huko. Kurudi huko nilikuwa naenda kuchukua manguo zangu. Nikamkalisha chini, nikamwambia it is either uchange ama kila mtu aende maisha yake. So kufika nini masaa fulani after yeye akaenda kazini, mi ikabidi nipack vitu zangu na nikatoka. Kutoka nikakuja hadi kwetu, my mama akanipata hapo hivyo. Kaniuliza umeamua kurudi? Nikamwambia nimeamua kurudi hapa kwetu. Acha ning'ang'ane na mtoto wangu vile itakuwa. So hivyo ndio sasa ilikuja sasa tukaachana sasa. My son alikuwa 2 years and a half. Tukiachana nika nini tuka watu wa kina kijana wakakuja wakaniongelesha, nikamwambia haitawezekana.
What is?
Acha kila mtu adepart, angalie maisha yake vile itakuwa. Ile harakati yenye nimekuja nikakaa kwetu kitu mwezi moja, hata kukaa mwezi, kijana ikabidi aoe tena. Kuoa, ule msichana mwenye nilikuwa namwambia wako na yeye pamoja ndiye alikuja akamuoa.
Ni alioa we
Kumuoa hivyo ikabidi mimi sasa nakuja kwetu kuapologize akisema turudiane, kumbe already ashaeka msichana kwa nyumba.
kwa nyumba.
Mwezi yenye na si ilikuwa ni 1 month, mwezi yenye nafuata ya pili msichana already ako mjamzito. Nikamwambia hatuwezi kaa wasichana wawili kwa nyumba moja. Juu umeona ule ni mzuri, we move on na yule. Mimi ukitaka utasupport mtoto.
Mtoto
Akaniambia hawezi support mtoto nikiwa mbali.
lazima sasa urudi kwake ndo support mtoto.
Lazima nirudi kwake. Na nikaangalia zile viboko, ile maisha nilikuwa napitia, nikasema hapana. Wacha nitang'ang'ana vile itakuwa, nilee mtoto wangu. Alikuwa sasa unajua mtindo yake ilikuwa ni kunichapa, but hii dakika mwisho ile ya kunichapa ile ya serious, nilikuja nikadevelop shida ya kifua.
Nini kifua ilifanya?
Ilikuwa inajaa. Kifua ilikuja ikaanza kunisumbua inajaa. Yeah. Sikuwa naweza fanya kazi mzito. Yeah.
Utaenda hosi utreatiwe.
Nilienda hosi, nikaanza kutibiwa, unapata inapona, unapata saa zingine inanisumbua. Sasa hivyo ndio sasa niko. Inanisumbua, nikienda hosi natibiwa narudi sawa.
So time ulirudi kwenu, reaction ya mamako, sasa mtakuwa mnaishi mkiwa wanne kwa nyumba, ilikuwa aje?
Ilikuwa a bit challenging juu umerudi pale, hauna kazi yenye unafanya. So my mom alikuwa ananiongelesha, si urudi kwako, si urudi kwako, namwambia hapana. So ilikuwa ni ile maisha ya kuvurutana pia, so unaelewa tu pia ukirudi home ni ile kuvurutana pia. So after mtoto wangu kuingia shule, ilibidi sasa nitafute ni nini yenye naweza fanya. Nikaona pia home pia siwezi kaa sana, juu ya ile challenge yenye iko pale. Nikatoka ile pesa nilikuwa napata kidogo nikienda kufulia watu. Nilienda nili save save, nikaenda nikatafuta nyumba. Kutafuta nyumba, nikaanza hapo maisha. Kabla nianzishe biashara ya uji, a friend of mine alikuwa ameni connect na group ya KYEOP. Na nikaenda hizo interview zao, nikaenda kulearn vitu, nilienda pale kusoma about business. So tukaambiwa ikifika muda fulani kuna pesa fulani tutapata kutoka KYEOP. So after Kwenda kwa akaunti yangu nikapata hiyo pesa ya KYEOP nimetumiwa, nikakaa chini nikajiuliza naweza fanya nini. Nikaangalia naweza fungua biashara ya chakula. Hiyo nikaanza kuuza uji. Ndio ili sasa niweze kupata at least pesa ya kulipa nyumba na school fees ya mtoto. Hapo sasa KYEOP ndo alinipatia hiyo support, ndio nikaanzisha biashara.
Kuanzisha biashara.
Yeah.
Maisha ya wewe peke yako itakuwaje?
Ilikuwa tricky juu hujazoea kulipa nyumba. Na hiyo time lazima mwisho wa mwezi ukuwe unalipa nyumba. Hiyo time lazima mtoto pia akule kila siku. Hiyo time pia lazima ulipe school fees. Ilikuwa challenge. So, umewahi fika mahali mpaka sasa unaambia Mungu sasa chukua usukani, siwezi bila wewe. Yeah.
Yeah. Hebu tuambie some of these vitu unapitianga.
Unajua tuseme ukiwa single, tuseme for example ushajaribu marriage ama saa zingine uko single, unajua society haitakutreat vile unafikiria.
Yeah.
Unapata saa zingine iko challenging vile watu wanakuhandle si vile wewe mwenyewe unataka. Sasa ni kujikaza tu, ni kuwa strong na pia kufocus na life yako. Ujiulize unataka nini kwa life.
So after umeanza kuuza uji, maisha yatakuwaje?
So vile nilipata ile pesa ya kwanza ya KYEOP, niliitisha inaitwaje? Nilichukua unga ya 10,000 ya kuanzisha nayo biashara, juu ilikuwa inatoka nyumbani, ile yenye ishatengenezwa unga yenye natumia kupika uji. Hii pesa ingine nikaenda nikabuy nayo hizo vitu zenye nitatumia. Yeah. So kuanzisha hiyo biashara ya uji, nilikuwa inabidi asubuhi nikiamka naenda nafulia mtu kama nimepata kibarua kufua. Ikifika kitu saa 6:30 naenda nawakisha jiko, naanza kupika. Ikifika saa 10 naanza kutembeza uji. Imekuja hivyo mpaka ikakuja historia ya COVID kukuja 2020, kukakuwa na challenge, biashara si vile ilikuwa.
2020.
Unapata ilikuwa a bit tricky. Sasa unajua hiyo time ya COVID, unajua watu hawakuwa wanakula hivyo hivyo sana vile hapa nyuma, ilikuwa challenge.
Hivyo sasa, every.
Sasa ilikuwa inabidi sasa unaangalia ni nini ingine yenye unaweza fanya pia. So hiyo kama sijauza uji ilikuwa inabidi saa zingine naenda soko Gikomba, nachukua boxers for men, naanza kutembeza ndio ile at least nipate kitu yenye naweza jishikilia nayo. Yeah. So imekuja hivyo hivyo mpaka kwa muda ya wa saa hii sasa vitu zikakuja zikapanda. Unapata sukari imepanda, unga imepanda. So unapata ile price yenye ulikuwa unachukulia nazo vitu za kufanyia biashara, si vile utachukulia saa hii, iko juu sana. The price unapata iko double. Ile profit yenye ulikuwa unapata si vile unaweza pata saa hii. Sasa ni ile tu kujikaza. Na pia unapata pia challenge mahali penye inatokea, wale watu wenye nilikuwa naendanga kuwafulia, ilibidi ilifika time sasa wahame, waende places zingine. Sasa hizi sasa unajua unategemea uji peke yake. Sasa hapo iko challenge kubwa sana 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 sana. Yeah.
Na time, sasa hiyo time ya COVID watoto waliambiwa wakae nyumbani. Ulikuwa unaenda na yeye hizo vibarua ama kulikuwa kunaenda aje hata kuuza uji?
Alikuwa anabaki. Sasa hizi ashafika mkubwa, alikuwa anabaki hapo. Juu alikuwa sasa ni mtoto wa kwenda shule, anajua, nikimwambia baki hapa anabaki, ananiongoja mpaka masaa zenye nitakuja. Ndio sasa nikuje nimwangalie.
Sasa ako class?
Sahii ameenda grade 6.
Wow. Ni mkubwa sahii.
Sahii ni mkubwa. So ni ile tu kung'ang'ana ndio asikose school fees. Juu sasa unajua ushakuwa baba na mama, ukiambia the father support mtoto, anakuambia si kuwafukuza, rudini. Na pia ukiangalia ile life ya pale huwezani nayo. Yeah. So ndio ninang'ang'ana tu na yeye, ndio asikose ile kitu yenye hata nini, asikose school fees, asikose chakula.
Huyo mtoto huwa ana nini? Anaendanga kuona babake ama familia ya babake?
Kuna time babake hukuja anamchukua, alikuwa anakujanga anamchukua, alikuwa anakuja anamchukua. Saa nikakuja nikamuongelesha, nikamwambia hakuna haja unachukua mtoto na hakuna hata support yenyewe unanipea.
Okay.
Juu time yenye unarudisha mtoto unamrudisha umembuyia yogurt mbili na snacks. Hizo snacks haziwezi mpeleka wiki moja ama si chakula yenye atakula kila siku.
Yeah.
Niko na tunashinda tukivurutana, nikamwambia kama huwezi ni support mtoto, hakuna haja unamchukua time yenye ako sawa, unashinda ukipiga mapicha ukimweka kwa mtandao, unasema una support mtoto na hakuna chenye unamsupport nacho. Yeah.
Wow. Sa until sahii haijai sink support mtoto wake.
Hata hajaifikiria. Hajaifikiria kusupport mtoto.
Na the lady alioa ndio bado wako na yeye.
The lady alikuja akaolewa na yeye, ni ile life yenye pia nilikuwa napitia ndio bado alikuwa anapitia. Baadaye the lady alikuja akaenda akatafuta, ameenda last year, ilibidi ajitoe, aende atafute kazi ya nyumba, sijui ameenda country gani.
Wow. That's nice. So if at all saa hizi akuja amekwambia nimechange, nimereform, naweza mtake back?
Siwezi rudiana naye. Ule tushamalizana na yeye hivyo na hivyo. Sasa chenye naangalia, naomba Mungu anisaidie pia mimi nikapata yule mtu mwenye atani accept na mtoto wangu na ni move on. Yeah.
So I want to move on.
Yeah. Nilikuwa naongojea kwanza mtoto agrow kwanza, afike ile kiwango yenye hata unaweza muongelesha, umwambie hivi na hivi ndio maisha ilienda.
That's nice.
So, yeah.
What are you doing saa hii that now mtoto ana grow?
Sahii bado nauza uji, but niko kwa ile process ya kutafuta kazi. Nikipata kazi, naweza fanya. Unajua, saizi kuna challenge kwa biashara. So nilikuwa naona hata nikipata kazi naweza shikilia, ndio at least ni save school fees ya mtoto ya next year.
Ni kazi kaa gani ungependa kupata ama kufanya?
Unajua huwezi kuwa specific with a job, but ile at least ile job yenye hata inaweza niingizia earning, bora ikuwe ni ile job safi, acha niseme hivyo.
Wanaweza kufikia aje? Kuna social media platforms ama namba yako pia?
Naweza peana namba, in case kama mtu ako na job, anaweza ni connect
Tupe namba pale.
07 90 83 39 76. Hiyo ni namba yangu 07 90 83 39 76.
Tena.
Yeah, hiyo ndio namba yenye unaweza nifikia nayo.
Una feel kuna kitu unataka kusema before to end up?
Chenye naweza sema, advice yenye naweza patia wasichana wenye bado hawajaolewa, take time kwanza, tafuta kitu ya kufanya, usiingie tu kwa relationship hivyo tu mbio, learn mtu kwanza, msome, msome na uangalie kwanza hata kabla hujaingia kwa relationship yoyote, jiulize unatakaje life yako ikuwe vipi. Juu unaweza rush hivyo, upate mtu ana mess na life yako, hivyo ndio sasa utakuwa, as in, hivyo ndio mwisho wa maisha yako sasa. So, focus na life yako, jiheshimu. Ukitaka heshima pale nje, jiheshimu kwanza, ndio watu wakuheshimu. Usikubali tu kwa mzigo, jiheshimu.
Kuna another lady outside there ameolewa na ana pass through kuchapwa, the same same things that you pass through. Hebu talk to that lady.
Yeah, unajua utapata mwingine labda ameolewa na ana pass through the same thing. Unajua siwezi mpea advice ati atoke ama nini. Chenye nafanya tu, chenye nampea advice afanye, aombe Mungu atamsaidia, atampatia good direction. Yeah. Na pia niko na advice kwa wanaume. At least ukipatia msichana mimba, mpatie support. Usimwachanishe hapo. Msiache wasichana wa feel ni kama as in, Ako lonely, ameshushika hivyo. Chukua huyu kama sister yako. Sister yako pia akifanyiwa hivyo utafeel aje? So respect ladies hapo nje. Muwachukulie, muwahandle tu kama binadamu pia. Msiwatreat hivyo vile unapata mtu anachapa msichana ni kama yeye ana sister ama hata hajakuwa na sister. Si poa kabisa. Na mtake responsibility yenyu as men.
Sure.
Msiachie msichana majukumu yote. Yeah.
Sure. So thank you so much. We're so happy to have you in our studios today.
Thank you.
So guys, it has been another episode of Why I Am a Single Mom. Kama uko hapo and you have a story to give, you are a single mother outside there, these are our numbers. So reach us, and until next time, bye.